Mashia wao wanaona kwamba mtu anapokufa hali ya kuwa ni muovu, hii akiangukia motoni hatoki. Haya ni madhhabi ya Mashia, ndio itikadi ya Mashia, ndio itikadi ya Makhawarij, ndio itikadi ya Mu'tazila, kwamba mtu akiingia motoni hatoki. Sisi Ahlus Sunna tunasema atatoka. Yani Allah akadirie kwamba Muislamu yoyote anaingia motoni. Tumefahamiana hapo? Kwa sababu labda amekufa ni mzinifu, au amekufa hali ya kuwa labda amekula riba, amesengenya, ameiba, amefanya kadha na kadha. Tunasema hata kama Allah amekadiria kwamba huyu Muislamu ataingia motoni, ipo siku atatoka. Ipo siku. Na ndio maana hiyo siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, atawaidhinisha wale watu ambao watakuwa ni waombezi, watakuwa wanaombea watu. Manabii wataomba, wanamwombea mtu anatoka motoni. Ma aswalihuna wataomba, ashuhada wataomba, watoto watawaambia wazazi wao, watu wanatoka, wanazidi kutoka motoni. Hadithi katika Sahih Bukhari, katika kitabu al-Iman. Wataendelea kutoka na Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema sasa nyie mmetoa, lam yabqa illa arhamur rahimin, hakubakia kuwatoa waliobakia motoni isipokuwa huyu arhamur rahimin ambaye ni Allah, na yeye anawatoa watu motoni. Ndio Mtume akasema idha dakhala ahlul jannati aljannata, wakiingia watu wa peponi peponi, wa ahlun nari nara, na watu wa motoni wakaingia motoni, fayaqulu Allah, Allah atasema akhriju man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, watoweni kila mtu ambaye kwenye moyo wake kuna chembe ndogo ya imani, ndogo kama vile mdudu chungu, kapunje kadogo ka imani, mtoweni motoni. Watu watatolewa, fayukhrajuna minha qad iswaddu, watatolewa wengine washaungua, washakuwa weusi shekhe kama mkaa, watawekwa kwenye maji, wataota kama tambutul habba, kama vile unavyoota mmea. Kisha mpaka wataendelea kutolewa. Katika baadhi ya hadithi ya khurujuna minha jamaati jamaati, watatoka makundi kwa makundi, labda leo wanatoka hawa, kesho wanatoka hawa, wanatoka hawa, wanatoka hawa, mpaka kuna yule mtu wa mwisho kabisa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sahih Muslim, mtu wa mwisho kabisa ambaye anaitwa miskinu ahli aljanna, wa mwisho kabisa anatoka motoni. Sasa haya ndio madhhabi ya ahli sunna wal jamaa, ni madhhabi ya as-salafiyin, masalafi ya ikhwata. Hakuna jambo lolote ambalo unalisema isipokuwa lina dalili katika Qur'ani na katika Sunna, au lina maelekezo kutoka kwa sahaba au mwanafunzi wa sahaba. Kwa hiyo usiogope, usijiulize kwamba vipi si niingie kwenye madhhabi ya salaf au nisiingie. Ingia moja kwa moja, ufuate Qur'ani na Sunna na maelekezo ya masahaba. Ndio haya haya yamenukuliwa katika vitabu vilivyokuwa sahihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.